Kwenye clip yangu moja inaitwa Iende Irudi, niliongea kuhusu, kwa kifupi niliongea kuhusu masaa ya kulala. Niliongea kuhusu muda wa kufanya kazi na masaa ya kulala. Nikasema wataalamu wa masuala ya afya wanasema binadamu ni vema kwa siku moja akalala saa 8. Yaani mtu anakuwa na afya nzuri ikiwa atalala saa 8 kwa siku. Sasa ni sawa, ni jambo zuri kulala saa 8 kwa siku, lakini siku moja ina saa 24. Kwa hiyo ina maana ukilala saa 8 kwa siku, ina maana umekuwa umelala 1/3 ya sehemu ya siku nzima. Ambayo sasa ukipiga hesabu vizuri, maana yake kwa mwaka mzima utakuwa umelala miezi 4. Kwa hiyo utakuwa umelala miezi 4 kwa mwaka. Kwa hiyo katika miezi 12 ya mwaka, wewe utakuwa umetumia miezi 4 kwa kulala tu. Sasa kuna mtu akasema ukitumia miezi 4 kwa kulala peke yake hauwezi kutoboa. Sasa unatakiwa ufanyeje? Hatusemi kwamba upunguze masaa ya kulala, kwa sababu kuna watu wana imani tofauti kwenye kulala. Kuna mdogo wangu mmoja yuko Gairo pale anaitwa Cisco. Yeye anasemaga kulala ni kupunguza masaa ya kuteseka. Sawa. Kulala sio jambo baya, ila ninachotaka kusema ni kwamba kama kweli unataka kutoboa, hakikisha wakati umelala una mekanizmu ambayo inakuingizia kipato. Yaani wewe wakati umelala hakikisha kuna kazi yako inaendelea kufanyika. Hakikisha kuna watu wanaendelea kufanya kazi kwa niaba yako. Niliwahi kuambia siku moja kwamba matajiri wengi na watu wengi wenye pesa nyingi wanaopata mafanikio kwa siku moja huwa wanafanya kazi zaidi ya saa 24, kwa maana ya kwamba wana watu ambao wanafanya kazi kwa niaba yao. Yaani hata wakiwa wamelala kuna mekanizmu ambayo pesa zinaendelea kutengenezwa kwa ajili yake. Hata ukilala saa 15 sio mbaya, ila tu cha msingi hakikisha iko mekanizmu ambayo kuna pesa yako inaendelea kuingia. Lakini wewe na huo umaskini wako, kulala miezi 4 kwa mwaka ni muda mwingi sana. Kama ni mtu ambaye mpaka uinuke ndio unaweza ukapata pesa, au mpaka uinuke ndio unaweza ukala, tafakari sana kuhusu kulala saa 8 au zaidi kwa siku. Fanya hivyo, lala saa zaidi ya 8 au saa 8 kuendelea, ikiwa una mekanizmu ambayo pesa itaendelea kuingia. Lakini miezi 4 kwa mwaka ni mingi sana kulala. Na hapo tumeongea kuhusu kulala tu, bado hujafanya vitu vingine ambavyo havikuingizii kipato wala havifanyi nini. Kwa hiyo tengeneza aina ya biashara au aina ya mekanizmu ambayo hata wewe ukiwa umepumzika, hata ukiwa umelala, hata ukiwa unapiga umbea, hata ukiwa unafanya shughuli nyingine yoyote ambayo husiani na kutengeneza pesa, basi kuwe kuna pesa ambazo zinatengenezwa kwa ajili yako. Asante sana. Huo ndio ujumbe wangu kwako kwa leo.